Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 33, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, ambapo leo pia Mama Kanisa Mtakatifu anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Sesilia mfiadini. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10 aya 8 hadi ya 11 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 19 aya 45 hadi 48. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na mwinjili Luka. Yesu aliingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza, wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu wapendwa, nawalika tutafakari pamoja sehemu ya maandiko matakatifu tuliyotoka kuisikia hivi punde na ambayo inatuongoza katika siku ya leo. Lakini tuongozwe na ujumbe usemao, tulisafishe hekalu la Mungu. Awali tujikumbushe kwa kifupi hekalu la Yerusalemu maana yake ni nini? Hekalu ni mahali palipotengwa rasmi kwa ajili ya sala na ibada, ambapo Mungu aweza kufikika kirahisi kwa kumuomba, kumsifu, kumtukuza na kumwabudu. Katika kipindi cha kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, Waisraeli walizoea kumwabudu Mungu katika hema, na hiyo inapatikana katika kitabu cha Hesabu. Baada ya Waisraeli kufika katika nchi ya ahadi, sehemu mbalimbali za kudumu zilijengwa kwa lengo hilo la kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutolea sadaka, na hivi vikawa ni visinagogi vidogo mahali kama Shekem, Betheli, Shilo na kadhalika. Mfalme Suleimani kwa mara ya kwanza alijenga hekalu la Yerusalemu, na hii inapatikana katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 6 hadi ya 7, lakini pia katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 40 na kuendelea. Maana kubwa za kujengwa kwa hekalu la Yerusalemu zinapatikana katika sala aliyoisema Mfalme Suleimani katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 8, kwamba ni mahali pa kutolea sadaka, ni mahali pa sala, lakini ni mahali pia pa kufafanuliwa maandiko matakatifu. Hekalu ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu anaishi, ndipo mahali ambapo utukufu wa Mungu upo. Ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu anasikiliza sala za watu wake wanapomuomba ulinzi na mambo mbalimbali, lakini pia uwepo wa hekalu unamaanisha ulinzi wa Mungu katika mahali pale. Lakini thamani ya hekalu haipaswi kueleweka vibaya kwamba Mwenyezi Mungu yupo mahali pamoja na yeye hawezi akapatikana pahala pengine. La hasha, Mwenyezi Mungu yupo mahali pote. Baada ya Wababiloni kuliharibu hekalu la Yerusalemu wakati uhamisho wa Babeli miaka 587 hadi 586 kabla ya Kristo, walitangaza uwepo wa hekalu jipya la kimasiha kama katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 2. Yeye alitabiri kwamba hekalu jipya litajengwa la kimasiha ambalo litakuwa ni nyumba ya sala kwa ajili ya mataifa yote. Na hekalu jipya lilikuja kujengwa miaka ya 520 hadi 515 kabla ya Kristo. Lakini bado hekalu jingine zuri lilikuja kuboreshwa na kujengwa na Mfalme Herode. Katika Agano Jipya, hekalu la Yerusalemu lilipata nafasi ya muhimu sana katika maisha ya Myahudi. Kwanza, palikuwa ni mahali ambapo sadaka ziliweza kutolewa, lakini pia ilikuwa ni mahala ambapo ungeweza kuonana na Sanhedrin. Hili ni lile baraza la juu la Kiyahudi lililofanya maamuzi ya muhimu kwa ajili ya nchi nzima ya Israeli na ustawi wa Wayahudi kiujumla. Lakini pia hekaluni sherehe za muhimu za kidini za Wayahudi zilisherehekewa, na ndio maana kulikuwa kuna hija za kufanywa kwa Yerusalemu. Bwana Yesu pia alienda hekaluni na alisali mara kadhaa. Hata jumuiya za kwanza za Wakristo walizoea pia kwenda hekalu la Yerusalemu kusali. Lakini hekalu hilo la Yerusalemu lilikuja kuharibiwa na Warumi mwaka wa 70 baada ya Kristo. Ndugu wapendwa, hiyo ilikuwa ni kwa kifupi. Nini tunajifunza katika jambo hili? Miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Tunaweza kuwalaumu hawa Waisraeli kwamba Mungu aliyewatoa Misri kwa mkono wenye nguvu Akawapa zawadi ya sheria Taurati, akawapa manabii, akawapa hekalu ambalo mataifa yote yanaenda pale na kumwabudu Mwenyezi Mungu wa Israeli aliyefanya maajabu. Inakuwaje wanaamua kufanya vitu vya hovyo kama hivi? Ndugu wapendwa, mimi na wewe ni Muisraeli huyu huyu ambaye Mwenyezi Mungu ametutoa katika historia mbalimbali, historia ambazo tukitafakari hatuwezi kufikiri kama leo tungekuwa hapa tulipo. Lakini pamoja na haya yote, bado tunaitumia vibaya miili yetu na nafsi zetu. Badala ya kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, sisi tunaamua kufanya biashara zetu. Nitatolea mifano miwili. Mfano wa kwanza ni pale sisi tunapokubali kutenda dhambi. Hii ni maana yake sisi tunaanza kufanya mikataba mingine na shetani, na mwili wetu unakuwa hautumiki kwa ajili ya kumsifu Mwenyezi Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, kama ni kwa kusali na kuwasaidia wengine kwa vipaji vyetu, kwa muda mdogo tunaweza kuwa nao katika maisha mafupi ya hapa duniani, ama kwa karama ama kwa vyovyote vile, lakini tunaamua kufanya mengine yasiyompendeza Mwenyezi Mungu na tunaingia katika mazingira ya dhambi. Hii ni namna mojawapo ambapo sisi pia tunafanya biashara na shetani. Lakini jambo jingine ambalo Mtakatifu Paulo katika waraka wake kwa Wakorinto anasema, dhambi zote afanyazo mwanadamu huzifanya nje ya mwili wake, ila dhambi ya uzinifu, kwa wale ambao wapo tayari katika ndoa lakini wanachepuka na kwenda kuwa na mahusiano na watu wengine, yule mwenye ndoa anakuwa anafanya uzinifu. Ama hii ni dhambi ya uasherati kwa wale ambao hawapo katika sakramenti ya ndoa lakini wanakuwa na mahusiano, yule anakuwa anafanya uasherati. Dhambi ya uasherati ama uzinifu, Mtume Paulo anatuambia hii mwanadamu anaifanya ndani ya mwili wake. Kristo leo anapokuja na kuwafukuza hawa watu wanaofanya biashara katika hekalu la Mungu, anatukemea sisi pia tunaposhindwa kutumia miili yetu vizuri, kutunza mahekalu yetu kwa ajili ya Mungu. Kristo leo anatukemea tuondoe machafu haya na makandokando haya katika mioyo yetu, mawazo yetu mabaya ya uuaji, ya uasherati, ya uzinzi, ushirikina, hujuma, wivu, mawazo yote haya mabaya tuyaondoe, tusafishe hekalu la Mungu. Tunajiandaa kufanya sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme Jumapili ya kesho kutwa, na wanamoyo wanafanya vizuri sana. Wao huwa wanajiandaa kwa maandalizi makubwa. Ndugu wapendwa, sisi pia ifike wakati tuseme sasa inatosha, tuamue kubaki na Mungu na kusafisha mahekalu yetu, kuwa mbali na mazingira yote ambayo tunajua haya yanachafua roho yangu ama yanachafua roho za wengine, usafi wa moyo na wa roho yangu ama usafi wa moyo wa wengine. Mazingira haya na mambo yote ambayo ni kinyume na ni kikwazo kwa wokovu wa watu wengine, tukae mbali nayo na tujitenge. Kuna ule wimbo zamani ulikuwa unaimbwa, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni mtu mwenye mikono safi na moyo mweupe. Ni mzaburi anatuambia hayo. Sisi tunafahamu kila mtu wapi analichafua hekalu la Mungu. Tufanye tafakari ya kina na tuamue kujitenga na yote ambayo tunajua ni machukizo mbele za Bwana. Lakini pia kusafishwa kwa hekalu anakofanya Yesu kutukumbushe pia kuyatunza majengo yetu ya kanisa ambayo watu wanayajenga kwa sadaka kubwa na majitoleo makubwa. Tuyatunze, tuyaheshimu, tuyape thamani yake ya utakatifu na tusiyatumie vibaya. Tukiwa na mikono safi na mioyo meupe, Mwenyezi Mungu atapendezwa na sala zetu na atatubariki na kutukirimia kadri ya mapenzi yake. Lakini leo pia Mama Kanisa Mtakatifu anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Sesilia mfiadini. Huyu alikuwa ni wa karne ya tatu. Mambo yanayojulikana kwa hakika kabisa kumuhusu Mtakatifu Sesilia ni machache sana. Nayo ni kwamba alikuwa bibi aliyekaa mjini Roma, Italia, ni karne ya tatu, na kwamba alijitahidi kanisa lijengwe ambalo baadaye liliitwa kanisa la Sesilia. Ni hayo tu. Sasa hadithi nzuri imetungwa juu ya maisha yake na jinsi alivyoifia dini yake, nayo imeandikwa kwenye kitabu kiitwacho Mateso ya Mtakatifu Sesilia, ambacho kilimwonyesha yeye kuwa mfia dini ambaye aliuawa kwa sababu ya upendo wake kwa Kristo. Sesilia alikuwa binti wa jamaa tukufu ya Kiroma Aliingia Ukristo na aliweka nadhiri ya ubikira, ingawa wazazi wake walikuwa wapagani. Baba na mama yake walitaka kumwoza kwa nguvu kwa bwana mmoja jina lake Valeriani. Sesilia hakuweza kukimbia. Alijiweka tayari kwa kufunga na kusali ili apate msaada wa Mungu katika masumbuko yake. Siku ya kuisherehekea harusi, watu wa nyumbani walipokuwa wakipiga zumari na ngoma, Sesilia aliimba rohoni mwake, E Mungu wangu, uilinde roho na ulinde mwili wangu safi, nisitiwe haya mbele za watu. Usiku alipokutana kwa mara ya kwanza na mchumba wake Valeriani, Sesilia alimwambia, ninayo siri na sharti nikuambie. Karibu yangu husimama malaika mkuu anayenilinda. Ukiniacha bikira atakupenda kama anavyonipenda mimi. Valeriani alishtuka, kisha akasema, nionyeshe basi malaika huyo. Naye Sesilia alimwitikia, utamuona ukibatizwa. Kwa shauri la Sesilia, Valeriani alikwenda kumwomba Papa Urbano kufundishwa naye, kisha akabatizwa. Baada ya kubatizwa alirudi kwa Sesilia. Kumbe mara alimwona malaika karibu naye aking'aa kama jua, akishikilia mkononi mataji mawili ya maua. Akaliweka taji moja kichwani kwa Sesilia na jingine kichwani kwake Valeriani. Basi ndugu yake Valeriani, huyu aliitwa Tibursi, aliposikia habari hii akajisema kuwa naye ni Mkristo. Wote wawili walikamatwa wakauawa. Liwali Almaki aliwaza kwamba sasa ataweza kuwanyang'anya mali zao, lakini Sesilia akafanya haraka kuwagawia maskini fedha. Liwali alikasirika sana na akataka kumshurutisha Sesilia kuzitolea sadaka sanamu za uongo, lakini Sesilia alijibu bila woga, heri nife kuliko kutoa sadaka kwa sanamu za mawe au chuma. Almaki aliogopa kwamba wangeanza kumfanyia fitina, akatoa amri wampeleke Sesilia nyumbani kwake, wamfungie kwenye chumba cha mvuke wa moto kusudi wamzuie asipate kuvuta pumzi. Wakaitimiza amri hiyo, lakini Sesilia akawa bado yu hai. Mwisho liwali akamtuma mtesi kwenda kumkata kichwa kwa upanga chumbani. Mtesi huyo alimkata Sesilia kwa upanga mara tatu, lakini hakuweza kummaliza. Kwa kuwa ilikuwa imekatazwa kupiga zaidi ya mara tatu, akamwacha Sesilia pale pale amezimia. Alishinda siku tatu katika hali hiyo ya maumivu makali, akivumilia mateso makubwa hayo. Mtakatifu Sesilia husemwa kuwa yeye ndiye somo wa waimbaji wa kanisa, kwa maana Sesilia aliimba rohoni mwake wakati wapiga muziki walipokuwa wakicheza zumari na kupiga ngoma katika sherehe ya harusi yake na Valeriani. Basi ndugu wapendwa, tunapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Sesilia katika liturujia ya leo, tuendelee kumwomba Mungu, na hasa basi tuwaombee wale wote wanaojitahidi kufanya ibada zetu ziwe nzuri kwa muziki mtakatifu na kwa ubunifu mkubwa na kwa majitoleo yao wanayoyafanya. Basi Mwenyezi Mungu awabariki, lakini pia awatakatifuze wao pia, na kwaya ziendelee kuwa sehemu nzuri ya utakatifu na uinjilishaji. Basi kwa zile kwaya ambazo zina migogoro na mipasuko na changamoto mbalimbali za kiuchumi, za kimaadili, kwa maombezi ya Mtakatifu Sesilia ziweze kupata hekima ya kutatua haya mambo ili kanisa liwe ni la amani na furaha kwa wote. Ndugu wapendwa, kwa kuhitimisha, tupo katika mwezi wa 11, mwezi ambao Mama Kanisa Mtakatifu ametuwekea ili kuwakumbuka wale wote wapendwa wetu waliotutoka, lakini pia kutukumbusha kwamba sisi pia ni marehemu watarajiwa. Ukienda kutembelea makaburi sehemu mbalimbali, mathalan ukienda Pugu, pameandikwa mlivyo ndivyo tulivyokuwa sisi, na kuna sehemu nyingine pia pameandikwa tulivyo sisi ndivyo mtakavyokuwa ninyi, kutukumbusha kwamba sisi pia tutakufa. Sasa nini tufanye? Kanisa halituwekei dhima ya kifo ili kutupa hofu na woga, bali kifo ni njia ya kwenda mbinguni. Ila kwa ndugu zetu waliotutangulia na kufariki, nini tufanye? Tunaalikwa kufanya mambo mawili. La kwanza ni sala, la pili ni matendo ya huruma. Katika sala tunapewa mwaliko wa kusali misa kwa ajili yao. Hata usipotolea pesa kwenda kuandika, unapounganisha sala zako na za padre anayeongoza misa ile, unapoanza misa weka nia kwamba leo nasali kuwaombea marehemu fulani fulani fulani, marehemu ndugu zangu, marehemu marafiki zangu. Na wakati ule wa mageuzo pia wakumbuke Bwana Mungu, Natoa pia sadaka hii, naunganisha mastahili haya ya Kristo msalabani na sadaka hii ya misa kwa ajili ya marehemu fulani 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 fulani, na Mungu anapokea na sadaka yetu inapokelewa. Lakini pia njia ya msalaba, tusali kwa ajili yao, ni sala yenye nguvu ili iwafae. Lakini pia rozari, iwe ya Fatima, yani ya Bikira Maria, ama ya huruma ya Mungu, tusali kuwaombea hawa ndugu huruma ya Mungu, kwa sababu sasa hawawezi kujitetea kwa chochote. Sasa ni wakati wa haki ya Mungu. Wakati tunaishi, Mwenyezi Mungu ni Mungu wa huruma, ila tunapofariki, Mwenyezi Mungu ni mfalme na hakimu mwenye haki. Sasa hawa wanakumbana na haki ya Mungu. Lakini pia twaweza kufanya matendo mengi ya huruma kwa niaba yao, hata kumsaidia chakula mtu ambaye hajui kama atakula leo, hata kumwonyesha mtu njia ambaye amepotea. Tukifanya kwa nia hiyo pia linakuwa ni jambo lenye faida kwa roho zetu na roho zao. Tufanye matendo ya huruma mengi kwa niaba ya marehemu wa toharani. Pumziko la milele wape Bwana, na mwanga wa milele uangazie. Marehemu wote wapate rehema kwa Mwenyezi Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Mtakatifu Sesilia, utuombee. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Lapis